Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hii ni baada ya taarifa na uvumi wa muda mrefu zaidi kwamba wawili hao wameweza kurudiana, na sasa naweza nikasema zile kamera zetu za kunyapia nyapia wamekuwa wakisema kwamba bwana, tunapaswa kuwa makini kwa sababu hapa mjini pamekuwa na wambea wengi zaidi. Kila eneo ambalo unakuwepo wewe unaona umejificha, basi moja kwa moja basi kamera zao zitakuwepo. Na wengi wamekuwa wakisema kwamba kuna kamera za Kwisa, kwa sababu Kwisa ni moja wa mbea mashuhuri zaidi, watu ambao kiukweli wamekuwa hawarazii damu jambo lolote lile, bila kumsahau mtu mzima Juma Lokole. Huyu ndio ambaye ameweza kuvujisha siri kubwa zaidi ya kuweza kurudiana, lakini pia vile vile kubwagisha hata baadhi ya picha ambazo wawili hao wamekuwa pamoja. Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady ndiyo habari ya mjini kiukweli. Basi watu wanapaswa kujiuliza kuna nini? Kwa nini wasikusingizie wewe? Na lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja, lipo njiani, muda si mrefu kila mmoja atalijua. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukawa mwanafamilia wetu wa Matukio Online TV kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, baada ya uvumi na ile taarifa ambayo iliweza kuzungumzwa na moja ya walezi wa record label hii ya WCB, lakini pia vile vile mshauri na mlezi, mtu ambaye amekuwa akimuongoza Diamond Platnumz kila kukicha, hapa namzungumzia Mr. Paul Makonda, kusema kwamba mwezi wa 8 wangekwenda kulipa mahali, na hilo liliweza kukamilika. Watu walijiuliza maswali mengi, je, Simba anakwenda kulipa mahali kwa nani? Swali la kwanza lilikuwa linasema, ina maana kwamba Simba anakwenda kulipa mahali kwa Hamisa Mobeto? Jibu likaja hapana. Wengine waliuliza, ina maana kwamba anakwenda kulipa mahali kwa Tanasha Donna? Mwisho wa siku jibu lilikuwa hapana. Pia vile vile walijiuliza, anamuoa Zuchu? Hapana, Chuchu hawezi kuolewa na Diamond Platnumz. Hawa ni watu ambao wapo katika biashara, hakuna kitu chochote kile cha mahusiano ambacho kinaendelea. Wengine walifika mbali na hata kujiuliza, je, ina maana Simba anakwenda kumuoa bibie Zari the Boss Lady? Jibu lilikuja ndio, na ndipo ambapo mbea mkubwa zaidi Juma Lokole aliweza kuvujisha siri hizo na kutoa hata ratiba ya watu hawa kuamua kuweka ratiba yao ya kwenda mapumzikoni huko Dubai na kwenda kula bata. Hapo ndipo ambapo watu waliweza kuchanganyikiwa na kujiuliza, je, hili limewezekanaje? Lakini ukweli ni kwamba hapa hapa Matukio Online TV utapata ukweli wote wa jambo hili. Ina maana kwamba Simba ameshindwa kujivumilia yale maneno ambayo watu walimzungumzia. Kuna watu walisema kwamba Simba na Tanasha hawatodumu, lakini mwisho wa siku kweli walikuja kuonekana ni watabili wa lile jambo ambalo walilitabilia na likawezekana. Hatimaye watu hao hao walisema kwamba Simba hana ubavu wala nguvu ya kuweza kuachana na bibie Zari the Boss Lady, na hatimaye sasa pia hilo jambo watu wale waliolisema jambo hili wamekuja kuonekana kwamba ni watabili ambao walitabilia kitu ambacho kina ukweli wa asilimia zote. Juma Lokole anakwambia hakuna siri, mimi nitaweka kila kitu hadharani. Kama Simba wewe unamkataa bibie Zari kwa sababu tu ya kuweza kulinda watu wasiweze kukuharibia mahusiano yako kwa mara nyingine kama vile ambavyo wamefanya mara ya kwanza, basi yeye anakwambia ataweka kila kitu hadharani. Na hapa ndipo ambapo mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile mashabiki wa bibie Zari the Boss Lady wanaposhangilia na kupiga kelele. Hembo tujipongeze au wajipongeze wale wote ambao walikuwa wakiombea hii kapo iweze kurudi tena mjini kwa mara nyingine, wakiamini kwamba hii ni moja ya kapo gold ambazo zilikuwa zikifanya poa zaidi mjini, lakini pia vile vile katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Simba kiukweli nyota yake iling'ara, bibie Zari the Boss Lady nyota yake iling'ara, hatimaye tena wamerudi kukiwasha vile vile. Pale ambapo waliishia ndipo ambapo wanaanzia. Sehemu ambapo Zari aliweza kuposti ua jeusi na kuzungumza maneno mengi zaidi, lakini mwisho wa siku alikuja kuzoelezea kwamba nini hasa kiliweza kumkwaza na hata kuposti vitu kama vile. Inasemekana kwamba Simba hakuweza kumshirikisha bibie Zari kwamba ameweza kupata mtoto wa nje na ambaye ni alikuwa Deilani aliyeweza kumpata na Hamisa Mobeto, ambapo Zari alikuja kujua taarifa hizo au kujua siri hizo kutokana na wambea kuweza kumfikishia, ndipo ambapo aliweza kuchukua maamuzi magumu na mazito ya kuweza kuposti ua jeusi Na kutokea korombwezo na mushkeli kubwa zaidi, hata Simba kuweza kumpoteza mchumba ambaye kiukweli ni mrembo wake wanayependana sana. Lakini tayari alikuwa katika mahusiano yao, walikuwa wameweza kupata bahati ya kuweza kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Hiyo ilikuwa ni bahati kubwa, na jambo hilo wengi wataalamu wa mahusiano walikuja kusema kwamba kama kweli wameachana wawili hao, basi watoto wao watawarudisha na kuwa pamoja tena. Wengine walibisha, wengine walikubaliana na wataalamu wa mambo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema sote tumekuja kuwa katika mstari mmoja, tumekubali yale ambayo yalisemwa na watu, licha ya kwamba si watabiri, mwisho wa siku tumekubaliana nalo. Mimi nasema kiupande mwingine watu hawa wanastahili kuwa tu, kwa sababu ni watu wote ambao akili zao, vision zao zinaendana. Wote wapo kwa ajili ya masuala mazima ya mafanikio na maendeleo. Mimi kiupande wangu sina shaka juu ya hilo. Kwa sababu gani? Kila mtu anafikiria kuweza kujiongezea kipato, na hilo limeendelea kuonekana kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa bibie Zari the Boss Lady kila kukicha. Mimi kiupande wangu naweza nikasema kila kitu kitakuja kufanyika vyema vile ambavyo ilikuwa inapaswa kuwa, na hawa watu wataendeleza pale ambapo walikuwa wameishia. Hakuna kitu ambacho Zari amebakiza katika dunia hii ya leo. Zaidi zaidi kila kukicha anaamua kuona ni jinsi gani ataongeza kipato chake. Mimi nasema hilo jambo litawezekana, lakini pia vile vile Zari ni moja wanawake ambao ni wajasiriamali, wafanya biashara, wana mitindo, vyote amevifanya, mwanamuziki, vyote amefanya ili kuweza kuona ni kwa namna gani kipato chake kinaongezeka usiku na mchana. Lakini hivyo hivyo sambamba kwa mtu mzima Platnumz Simba. Mimi napenda kumuita Simba kwa sababu Simba ni mnyama ambaye hajawahi kukubali kushindwa. Yeye amekuwa akipambana kila kukicha ili kuweza kuona anaweza kupata mitonyo mingi, na hivyo ndivyo ambavyo wawili hao Zari na Diamond Platnumz bondi yao inakuwa inaunganika kwa namna hiyo. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema kila kitu mashabiki ndio ambao wanajua, lakini pia vile vile wamekuwa na hamu ya kuweza kujua nini kitatokea pale ambapo wawili hao watarudiana tena, na itakuwa shangwe na furaha. Moja kwa moja Diamond Platnumz hatokubali jambo hili litokee tena la kuweza kuvunjika kwa ndoa yao. Moja kwa moja watakaporudiana tu watatangaza siku ya ndoa yao au harusi yao, na ndipo watu ambapo mtakunywa na kufurahi kuweza kumshangilia mtu mzima Diamond Platnumz kwa kuweza kuvuta jiko, ambaye ni kipenzi cha Watanzania, lakini pia vile vile mshawishi wa masuala mazima ya mafanikio na maendeleo, bibie Zari the Boss Lady. Kiukweli mimi nasema kwa kama una lolote na wewe ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa bibie Zari, drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa embe bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inasomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.